Unasema kwamba una tamasha la kwenda kufanya Kongo.
Ya kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata wito na ndugu zetu wa Kongo. Unajua Papa Sheko sio kitu kidogo kwa wito wa kimataifa. Maana wito wa kimataifa we kutoka ndani kuna stars wengi ambao hawajabahatika kwenda hata hapa tu karibu nchi za jirani.
Connection ilikuwaje ya kufika mpaka Kongo huko?
Muziki mzuri.
Muziki mzuri.
Connection ni muziki mzuri. Nikisema muziki mzuri namaanisha kwamba utendaji kazi wangu vile vile dunia imekuwa kijiji. Sasa hivi mko nyinyi kina Sheko mnaofanya kitu kinaonekana, watu wanaona dunia nzima. Ya watu wana smartphones, alafu wanaingia pia kwenye laptops ya hizo, unaona?
Unaona?
Kwa hiyo kazi zangu kuna mtu nimefanya collab Kongo, ngoma imefanya vizuri sana kule. Achana na huyo.
Anaimba muziki gani?
Anafanya Bongo Flava. Alikuja Tanzania tukafanya kazi, imefanya vizuri. Pia kuna kazi yangu mwenyewe pia nilituma kule zikafanya vizuri. Hata hii kazi ya Konde unanifaa. Zote zinapita, maskini ya Mungu. Napata fans wengi, napata simu za Nairobi, South Africa. Kwa hiyo mimi nasema tu muziki mzuri.
Kwenye show zako unazingatia kitu gani?
Show zangu nazingatia sana kuwapa watu utamu. Yaani utamu, ladha. Yaani nikipanda pale baba mimi nafanya show. Kwanza mimi najua naruka sana mabeki yale. Kwa hiyo nikiingia pale yaani nahakikisha hela yako ile unahisi kama ndogo, yaani kama umenidhulumu. Yeah, kwa hiyo hicho ndio kikubwa mimi nazingatia.
Bwana, si ushawahi kuwa dancer eh?
Tumepita huko. Vile vile mimi mtoto wa mastaa nimerotate sana, kwa hiyo najua nini nikafanye pale. Sio mgeni na mambo ya show. Maybe nilichelewa kufika lakini sio mgeni wa kufanya watu wafurahi. Yeah.
Mizunguko yote hii hapa ya studio kama hivi nini design mnaenda mpaka nje hivi Kongo kama sasa hivi nataka kwenda vipi, kuna mkono wa mtu kama management ama mnajikongoja wenyewe tu hivi design?
Hii management hii ndo serikali kwanza hapa. Bro, peke yako huwezi kusema za kweli. Peke yako huwezi. Kwa lazima Jfik hapa aambiwe na bwana B fanya beat kali.
Kwa mko wenyewe kama wenyewe.
Tuko wenyewe kama wenyewe, lakini hii familia kuna watu, kuna manager Kado hapa nadhani ametoka. Kuna madirector wetu ambao nimekuambia amesafiri kidogo.
Okay.
Yeah, ametoka kidogo. Kuna bro ya Bill Prince ambaye yuko Norway. Short kama hii ni familia, wako watu ambao hawapendi sana kuonekana onekana hivi, lakini wako nyuma yetu sisi ambao wanafanya mambo yaende.
Kwa kumalizia sasa unawaambiaje washabiki?
Mimi nawaambia watu washabiki kwamba waendelee kusupport muziki mzuri wa Taba na Ida, ya pia waendelee kusupport muziki mzuri wa Tanzania. Kuna ujio mpya wa mdogo wetu Romi TZ, The Princess hapa kutoka Everest, muziki mzuri. Muziki wote wote, yani muziki mzuri wote wa ndani ya Everest, nje ya Everest, tushike tusogeze mbele, vijana wapate kujiajiri.
Okay.
Yeah.
Bwana, kutoka Everlasting Studio hapa nikiwa na Taba Again, lakini pia B1 bwana, nyama mwenyewe hapa nani kumbe vile? Kuna South Plan.
Jfik.
J Fiki bwana, alikuwa naua kidogo hapa. So ndio hivyo, shout out kwa mashabiki zangu wote ambao wananiangalia hapa, nini design mwanaume wa Tanga. Ukifika pale Instagram unanifollow kama mwanaume wa Tanga, lakini pia bwana hapo YouTube unaweza kusubscribe TV yako ya Sheko TV kama kawaida. Bwana, si mchezo, jamaa wana mambo mazuri kabisa, wana mambo mazuri ambayo yanataka kufanya wewe ukaangalia, lakini pia ukawafuatilia. So jamaa wanarekodi kwa bei nzuri sana tu, wala hawana bei kubwa. So wanaangalia utu zaidi na pia wanaangalia kipaji chako, wasikukiua. Usije ukaogopa sana bwana, njoo Everlasting hapa.
Kuna muziki mzuri, yeah.
Ugusiwe gusiwe, kuna mziki mzuri na mziki mtamu. So baki hapo hapo, au vipi eh?